Kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Naomba tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, ulipaji fidia kwa waathiriwa wa uvamizi wa wanyamapori ni miongoni mwa masuala ambayo wakazi wa Kisumu wanataka yashughulikiwe kwenye mswada kuhusu wanyamapori wa mwaka 2025 ambao unapigwa msasa. Wakazi hao wamesema kuwa tatizo la wahanga wa uvamizi wa wanyamapori kusubiri malipo ya fidia kwa kipindi cha miaka 3 linapaswa kushughulikiwa upesi. Wito huo unajiri huku waziri wa utalii na uhifadhi wa wanyamapori Rebecca Miano akikariri kuwa visa 800 vya wanyamapori kushambulia binadamu havijashughulikiwa.
Been affected by the wild animal is a case we take almost 3 years. It can take 1 year to 3 years is when you get compensated. And this person is now down. Suppose is the breadwinner in the family. How do that family go about it? Those are the areas that we need the bill at least to iron out.
The unbundling process that took over 10 years and which was successfully finalized on 16th December through the Gazette notice actually highlights the function that the county governments needs to have and the county and the national government's functions. We feel that if the State Department actually aligns the bill that's actually now out for the public participation, we feel that the county governments will be able to do their roles very well. And we work together. We support each other. We support the national government. The national government supports us. At the end of the day, we are able to ensure that the wildlife, and this means flora and fauna, the plants and the animals are protected to the benefit of these people.
Being established and proposed.